Kwa hivyo wale dada zetu bado ambao kwamba hawavai hijabu ya shaka, wale dada zetu ambao kwamba wanatembea uchi, msikate tamaa, tubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ana ni mwingi wa kusamehe.
Kwani hawa mpaka toke. Asila awalan wataleta karatasi. Hizi zimeanzisha. Zimeisha.
Wallahi, usije ukaona kwamba kuna
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, alhamdulillah. Kweli mimi nimechagua maudhui, lakini hata hivyo nitazungumza tu kwa uchache kadri ya uwezo Allah atatuwezesha inshallah. Nimeambiwa nizungumzie kuhusu hijab, kuvaa sheria. Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika Qur'an, wa qul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha. Walan hiyo nusu aya kidogo. Allah subhanahu wa ta'ala amesema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amwambie ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, waambie wanawake wa Kiislamu, kina mama wa Kiislamu, mabinti wa Kiislamu, kwanza yaghdudna min absarihinna, kwanza wainamisha macho, wasikodoe kodoe macho, wainamishe macho, sio kwenda unaangalia mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, wewe unaenda tu piga piga tu hivi. Hapana, inamisha macho. Ukitembea usijue mwenye ako right yako ama right yako, wewe msichana wa kike wa Kiislamu ama mama Muislamu. Baada ya hapo, ndugu zangu katika imani, na pia Mwenyezi Mungu akaendelea wayahfadhna min furujahunna, ama na kuhifadhi sehemu zao za siri, wahifadhi hizo sehemu zao za siri, wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha, na wala wasionyeshe mapambo yao. Naam, na wala wasionyeshe mapambo yao ila yale ambayo kwamba yamedhihirika ndani yake. Maulama wanasema ni uso na vitanga vya mkono, lakini pia kuna ikhtilafu ya ulama ndani yake, lakini almuhimu haya kuonesha uso peke yake. Sasa hapa kunakuwa challenge sana kuonesha mapambo ya mwanamke. Unajua mimi nimepewa dakika kidogo na hawanajua nikiongea siwezi kumaliza. Sasa ni mtihani kweli. Sasa mapambo, ndugu zangu katika imani, hasatan hapa kuna mambo mengi ya ndani. Mapambo ya mwanamke, kuna kuwa mwanamke kuvaa nguo ambayo kwamba inavutia wanaume, hiyo tayari pekee ni mapambo. Ukaenda wewe umevaa mapambo yako ukayaonesha, ukaenda ukanunua nguo. Ama kuna wengine wanafanya fiti, anaenda ananunua nguo imemwachilia, alafu anaenda anaifanyia fiti. Unaona akitembea njiani, tunajua nini inaendelea. Wengine wananunua vijisuruali, anavaa suruali na ananunua nini t-shirt ama kinini hino, alafu anatembea imefika hapa imeshika kabisa kisawasawa, alafu akitembea tunamuona yeye anaenda na swali.
Nasema amevaa jilbab, yani sasa yeye kavaa kabisa. Mapambo, vipuli watu wanavaa, najitambia, mnaona hata kwenye maruninga fashion, anajitanda mashikio iko nje, alafu anaonyesha, nasema amejipamba, amevaa hijab. Wengine vipini, anaweka kipini kwa mapua, anatembea eti hakuna shida. Hayo ni mapambo. Nani anakuambia watu waone vikoma nini macheni? Akorani kwa sababu yeye kanunua cheni ya dhahabu, avae kifua wazi, aoneshe watu tu, mtajua mimi ni nani. Subhanallah. Allah tunusuru ndugu zangu na dada zangu. Na ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake ni kwamba wamekuja na vazi ambalo kwamba ni vazi la sheria, kama vile katika dini yetu inatuamrisha. Uislamu umetaka laqad arada al-islam lilmar'ati al-muslima, Uislamu umetaka mwanamke Muislamu awe kwanza na azizatun, awe karimatun, awe ana utukufu na hadhi mwanamke wa Kiislamu, kwa sababu ukawa huu Uislamu umetuletea vazi la Muislamu, wa mama wa Muislamu avae vile Uislamu umekuja. Fa amara Allahu almar'ata bilhijab, Allah akaamrisha mwanamke Muislamu kwa kuvaa hijab. Wa amaraha bilafaf, na pia mwanamke kuwa yeye awe ni mtulivu zaidi, awe ni mwanamke ambaye kwamba ako chini ya stara. Na Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu pia waharama alaiha alkhulwatu birijal, na pia Mwenyezi Mungu Allah jalla jalaluhu akaharamisha mwanamke kuwa pamoja na vijana, ama kuwa wamekusanyika na vijana wanawake sehemu yoyote, namna yoyote. Na ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha mwanamke Kiislamu kuvaa hijab himaya laha, kwa kumlinda ama na kumchunga huyu mwanamke min adha wal fasad, kutokamana na maudhi. Mwanamke Muislamu wallahi akiwa amevaa vizuri na ndio kweli hawezi kupata maudhi na ufisadi. Lakini angalia wale wanawake ambao kwamba wanavaa vile wanavyotaka, wallahi anapanda matatu, kondakta anamnyanyua anamuingiza kwa matatu. Lakini mwanamke Muislamu amevaa hijabu ya sheria kabisa, kuogopewa, kila mtu anamuogopa, hata vijana hawamchokozi barabarani. Lakini wewe vaa vijinguo tu vimekubana, kila mtu kasi ya takataka, kila anakuzoea, anakuzoea na wewe umesababisha mwenyewe. Lakini kama umevaa hijabu hakuna, kila mtu anaheshimu. Wewe hakuna huyu bana, wacheni. Kwa hivyo ndugu zangu, fakhataba Allah nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaqul ya ayuha nabii qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna. Waambie Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa, ewe Mtume, waambie wake zako na mabinti zako na wanawake wa Kiislamu wavae vazi lao kutoka juu mpaka chini. Yudnina, wavae kutoka juu, jilbab kutoka juu mpaka chini. Lakini leo hii imekuwa ni kinyume. Dada zangu katika imani na ndugu zangu, imekuwa sio hivyo, watu wanavaa vile wanavyotaka, maana wamejifananisha na wale watu ambao kwamba sio Waislamu.
Na Allah subhanahu wa ta'ala akawakanya pia, wala yubdina zinatahunna ila ma dhahara minha, usionyeshe mapambo yenu ila yale yanaonekana. Wakasema wa maulama vile tumesema uso na vitako. Na pia hivyo hivyo na wanaume pia wameamrishwa kuinamisha macho. Allah subhanahu wa ta'ala amewaambia wanawake na wanaume pia wao wainamishe macho pia wanaume, lakini tunaongelea kuhusu wanawake. Wanaume nao wanainamisha macho kwa stara, kwa kujistiri, sio kwenda unakodoa kodoa macho kila mtu unamwangalia. Inabidi pia wewe uinamishe macho yako. Basi ndugu zangu katika imani, maulama wamekusanya, walidhalika ajma alulama ala wujubi alhijab ala almar'ati almuslima albaligha alaqila alhur. Maulama wamekusanya wakasema kwamba mwanamke Muislamu ni wajibu, lazima kwake kuvaa nguo ya hijab akiwa amebaleghe, ana akili. Na makusudi ya nguo ya hijab huwa libasu shar'i alladhi yasturu al-awra, hiyo ni vazi la sheria linastiri uchi wa mwanamke, inamstiri almar'atu amama al-ajanib, ay man hum min ghairi al-muharram,
جاء الشيخ لا أدري لا يعرف أين يجلس، هو ضيفنا.
inamstiri na watu ambao kwamba wote wanaweza wakamuoa, ila wale ambao kwamba ni maharimu wake, walladhi yajibu aliltizamu bihi, ila wale ambao kwamba wanaweza kumwangalia, kama vile imekuja jaa fi Qur'an wa sunnati, kama vile imekuja katika Qur'an na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
سامحني.
Maulama wamefanya baadhi ya masharti. Waqad ishtarata ulama lilhijab jumla min shuruti binaan ala, wanavyuoni wameshurutisha baadhi ya masharti ya mwanamke kuvaa vazi ya sheria. Baadhi yake ya kwanza iwe ni an yakuna alhijab satir aljamii badal almar'a, iwe ni vazi ambalo kwamba linastiri mwanamke vazi mwili wake wote, awe amestirika mwili wake wote, ila kutoa ndani biistithnai alwajhi walkafain, kutoa ndani uso na vitaka viwili. Fafihima khilafu lulama, na pia hapo kuna ikhtilafu, kuna ikhtilafu ulama. Kuna wale wanasema pia uso haufai kuonekana. Hiyo ni masala mengine. Waqad dalla ala dhalika qawlu Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuha nabii qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna. Hawa wanawake wameamrisha wa Mtume na waumini kwamba wavae, wateremshe shungi lao ama nguo zao kutoka juu mpaka chini, na hiyo inakuwa ni bora kwao, na itakuwa ikiwa watafata itakuwa wamejihifadhi. Tukiangalia katika Sunani al-Baihaqi wa ghairihi an Aisha radhiyallahu anha umm al-mu'minin anna Asma bint Abi Bakr radhiyallahu anha dakhalat alayha Wa indaha nabii sallallahu alaihi wasallam fi thiyab shamiyatin riqaqin, fadaraba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bibasarihi qala ma hadha ya Asma, inna almar'ata idha balaghat almahida lam yasluhu an yura minha illa hadha wa hadha, wa ashara ila kaffaihi wa wajhihi. Huyu Asma binti Abubakar alikuwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume sallallahu alipoingia ndani, Asma alikuwa amevaa kawaida, amevaa vile wasichana wamevaa, alikuwa binti amebelea. Wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaingia, basi wakati alimuona akafunga kwa uso wake, akamwambia Asma binti Abubakar, amwambia ikiwa msichana amebaleghe inabidi avae nguo, amebaleghe kufika wakati kuingia kwenye hedhi, itabidi avae nguo ambayo kwamba inaustiri mwili wake, akamwashiria ila uso na vitanga vyake peke yake.
25
Na pia ndugu zangu katika imani,
وين تغسل؟ حرف عين.
isiwe hijabu ya mwanamke inaonyesha mapambo.
يوجد لا تغسل أحد.
Hijabu ya mwanamke isionyeshe mapambo yoyote, iwe yani ni nguo ambayo kwamba wanasema nguo ya kala moja. Wa maana hadha alla yudhharna zinatahunna liajani, isiwe wasikithirishe, wasionyeshe mapambo yao kwa watu ambao kwamba wanaweza wakawaona. Nyingine ayakunu thaqilan, iwe hilo vazi limekuwa nzito zaidi, lisiwe ni vazi jepesi, lisiwe linaonyesha mapambo yako ya ndani. Unavaa nguo ambayo kwamba kila mtu anakuona wewe vile ulivyo, na isiwe iwe ni nguo ambayo kwamba fadhaha, iwe ni nguo ambayo kwamba imekuachilia kabisa, isiwe ni nguo ambayo kwamba imekubana kabisa, ukitembea kila mtu anaona mapambo yako, isiwe ni hiyo, iwe imekuachilia. Basi ndugu zangu katika imani, na pia isiwe nguo hiyo imefananishwa yushbah bilibasi rijali, isiwe inafanana na nguo za wanaume, isiwe inafanana na nguo za wanaume, isiwe inafanana na nguo za wanaume ama inafanana na nguo za wanawake ambao kwamba si Waislamu. Man tashabaha biqaumin fahuwa minhum, ukijifananisha na watu utakuwa miongoni mwa hao. Ndugu zangu katika imani, kwa hivyo inatakikana tujipambe, dada zetu na mama zetu wajipambe na nguo ambayo kwamba ni nguo ya sheria. Ana hijabu ta'atullahi azza wa jalla, kuvaa nguo ya hijabu ni kumtii Allah subhanahu wa ta'ala wa li sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, haythu farada Allah ta'atuhu wa ta'at rasulihi wa amara bil hijab, faqala ta'ala wama kana lilmu'min wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Iwe ndugu yangu katika imani kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuvaa hijabu ya sheria, kama vile Mwenyezi Mungu amesema hawakuwa Waislamu wa kiume na Waislamu wa kike, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ataamrisha jambo lolote, wanakuwa na khiari Wanakuwa na khiari kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman ya'si llaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina, na yeyote atakayemwasi Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, basi atapotea upotevu kabisa ulio wazi. Ndugu zangu katika imani, ikhwatu fil imani, ndugu zangu, dada zangu katika imani, tatruhu alyawma ala kulli muslim, maswali ya kila mtu ambaye kwamba anajiuliza katika siku. Ndugu zangu katika imani, ikiwa tunamwasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa hijab ama hatutaki kufuata sheria zake Allah subhanahu wa ta'ala, man alladhi yabsutu yadahu bil-layli liyatubu musii'u an-nahar alaysa huwa Allah? Je, ni nani ambaye kwamba ananyosha mkono wake bilaili kwa usiku, liyatubu musii'u nahar, ili awasamehe wale waliofanya madhambi mchana? Alaysa huwa Allah? Je, si Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hivyo ndugu zangu, inatakikana kutubu kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Man alladhi yabsutu yadahu bin-nahar liyatubu musii'u layl alaysa huwa Allah? Man alladhi yanzilu ila samai dunya kulli laylatin nuzulan yaliqu bijalalihi wa 'azamatihi wa karamatihi wa yaqul hal man ta'ibu wa atubu alayhi, hal man yastaghfiru fa aghfiru lahu, alaysa huwa Allah? Ni nani ambaye kwamba ananyosha mkono wake mchana anaambia waja wake, ni nani ambaye kwamba yeye amenikosea usiku nimsamehe madhambi zake? Anauliza, ni nani ambaye kwamba amefanya madhambi usiku ili nimsamehe? Anataka msamaha wangu. Alaysa huwa Allah? Je, si Allah? Allah si yeye ana uwezo huo? Kwa hivyo kuna sahihi, kuna wakati wa kutubia kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Man alladhi yunadi wa yaqulu ya ibn adam law balaghat dhunubika aynani samai thumma ataitani la tushriku bi shay'an la ataituka qirabi al-ard maghfiratun, alaysa huwa Allah? Nani ambaye kwamba anasema, ewe binadamu, leo wewe utafanya madhambi, utafanya madhambi, umefanya madhambi hata kama inatoshana na mbingu, lakini uje ushirikishe na chochote Allah, wallahi Allah subhanahu wa ta'ala atakuja haraka kwa kukusamehe. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe, ni mwingi wa maghfira, mwingi wa msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Man alladhi yunadi wa yaqulu fi alaniya ya ibadi innakum takhtu'una bil-layli wan-nahari wa ana aghfiru dhunubi jami'an fastaghfiruni aghfir lakum, alaysa huwa Allah subhanahu wa ta'ala anasema nyinyi mnakosea sana, mnakosea sana usiku na mchana, lakini Allah anasema mimi nawasamehe.
Masail
Na Mwenyezi Mungu akanadi akasema anasamehe madhambi zote.
pale vile alafu kuripineti sijui ni nani.
Kul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema
Hao wawili hadithi.
Anawaita ya ibadi, enyi waja wangu ambao kwamba mmekosea, mmefanya madhambi, msikate tamaa na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala, msikate tamaa na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah ni mwingi wa kusamehe.
Wawili. Kuna msichana Nahida yuko wapi? Nahida. Oh, Nahida yuko juu. Sawa.
Kwa hivyo wale dada zetu bado ambao kwamba hawavai hijabu ya shaka, wale dada zetu ambao kwamba
Kwa ni hawa tu, yaani mpaka toke. Asila awalan wataleta karatasi.
wanatembea uchi, msikate tamaa, tubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ana ni mwingi wa kusamehe.
Hizi zimeisha. Zimeisha.
Wallahi, usije ukaona kwamba kuna time. Hatuna time, hatuna wakati. Wakati ndio uno wa kutubia kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia Mwenyezi Mungu vile ni wa maajabu. Allah subhanahu wa ta'ala, kabla ya hapo kidogo, watu wakivaa niqab mpaka Waislamu wanawacheka.
Jamani, nyinyi bana, imani zenu bana. Leo hii mmelazimisha kuvaa barakoa. Wallahi,
Kitambo kidogo mwanamke kimwambia, mbona huvai hijabu vizuri? Joto. Mbona huvai niqab? Mimi unajua bwana, mimi nikivaa niqab sipumui vizuri. Yaani nasikia joto.
Leo hii imekuwa sababu ni serikali, lakini Allah ameamrisha, wallahi takfa. Kila siku wale najuana nao nakutana nao ambao wanavaa barakoa na kuwa nakataa kuvaa hijabu. Na hii yote ni mtihani, na hii yote Allah anatuonesha vile yeye ana uwezo, vile Allah subhanahu wa ta'ala ana nguvu ya kuwa wakati wote tunaweza tukatoka duniani. Corona, tutubie kwake Allah subhanahu wa ta'ala, sio kina mama peke yake, hata sisi wanaume, vijana, tufanye bidii na ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo itatusaidia hapa duniani na kesho akhera. Wabillahi.